Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kukuhabarisha siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha hatua ya awali mchezo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kikosi hiki kimeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. Hii ni kutokana na performance ambazo zimeweza kuonyeshwa na baadhi ya wachezaji katika mechi ambazo wameweza kucheza, ikiwa ni mchezo wa hatua ya awali, michezo ya raundi ya kwanza kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tunakwenda kukitazama kikosi hiki kwa sababu klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu kutokea katika nchi ya Tanzania ambayo imeweza kucheza mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya awali kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo Yanga Sports Club wameweza kucheza dhidi ya asasdjabouit na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Yanga Sports Club wameweza kupata nafasi ya kuingia katika kikosi hiki bora cha wiki kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. Kabla kuendelea mbali, kama wewe ni mshabiki wa mpira nchini Tanzania na unaamini kwamba vilabu vya nchini Tanzania vitakwenda kutuwakilisha vyema katika michuano hii mikubwa inayosimamiwa na CAF, hebu bonyeza like alafu tuambie kwa upande wako wewe, je, ni klabu gani ambayo unaiona itafika mbali zaidi katika michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba na Yanga? Tuambie hapo katika eneo la comment ni klabu gani ambayo unaiona itatoboa vizuri zaidi katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameweza kucheza mchezo wao wa hatua ya awali, huku Simba wao kwa sababu ni wawakilishi tena kutokea nchini Tanzania, wao watakwenda kuanzia katika raundi ya kwanza ambapo Simba Sports Club anamsubiria mshindi kati ya African Stars sambamba na klabu ya soka ya Power Dynamos. Na mchezo wa kwanza tumeweza kuishuhudia African Stars ya Namibia ikimfunga Power Dynamos ya nchini Zambia bao 2-1. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine iko ndicho kichojiri katika mchezo ambao Simba mpinzani wake atakwenda kukutana naye, na Yanga tunaona yeye ameweza kushinda katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya asasdjabouit, na kama Yanga akifanikiwa kushinda basi moja kwa moja atakwenda kukutana na mshindi kati ya AC Otoa ya Kongo ama Al Merrikh ya pale nchini Sudani. Kwa hiyo tunaona mchezo huu nao pia ulimalizika kwa timu hizi kuweza kutoa nguvu ama kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine karata inamwangukia zaidi Al Merrikh kwa sababu yeye alianzia ugenini. Kwa hiyo tunaona Yanga yeye mwenyewe pia ameanzia ugenini na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Sasa ngoja tukakitazame kile kikosi ambacho kimeweza kutangazwa na shirikisho hili ambalo linasimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. Tukienda kuanzia mfumo ambao umeweza kutumika hapa ni 4231, miongoni mwa mfumo ambao CAF wameweza kudesign kutokana na jinsi ambavyo wachezaji hawa wameweza kuperform. Na kuanzia golikipa ambaye ameweza kutangazwa kuwa golikipa wa wiki basi ni golikipa Neblu. Neblu ni golikipa kutokea katika nchi ya Angola, ambapo golikipa huyu tunaona kwa upande mwingine alikuwa hodari wakati klabu ya Primeiro de Agosto walipocheza dhidi ya AC Vita Club, na golikipa huyu aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu, na tunaona kwa upande mwingine CAF wameweza kumpa wastani wa 7.2 kati ya 10. Kwa hiyo golikipa Neblu wa Primeiro de Agosto kwa upande mwingine alisaidia klabu yake kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Vita Club. Lakini fullback namba 2 ambaye ameweza kuchaguliwa katika kikosi hiki bora cha wiki ni Yao Otoula. Huu ni fullback wa kikosi cha Yanga Sports Club, na fullback huyu alikuwa hodari katika kuzuia wakati Yanga wakicheza dhidi ya Asas Djibouti na kuisaidia Yanga kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Kwa hiyo Yao Otoula ameweza kuingia kwa wastani wa 7.5 katika kikosi bora cha wiki kati ya 10. Lakini fullback namba 3 ameweza kuchaguliwa fullback anaofahamika kwa jina la Fatau Sulemana. Huyu ni fullback kutokea katika klabu ya soka ya Al Merrikh ya pale nchini Sudani. Tunashuhudia Al Merrikh walikuwa wakicheza dhidi ya Asas Otoa ya pale nchini Kongo, na mchezo ukaweza kumalizika kwa bao 1-1, na tunaona fullback huyu wa Al Merrikh ndiye aliyefunga goli la kusawazisha Kwa upande wa Al Merrikh. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine CAF ameweza kumuingiza fullback huyu na ameweza kuingia wa wastani wa 8.0 kati ya 10. Lakini namba 4 amechaguliwa center back anaofahamika kwa jina la Kadim Diu. Karim Diu ni center back kutokea katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman, ambapo Al Hilal Omdurman walikuwa wakicheza dhidi ya Salam Football Club na Al Hilal walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-0, na Kadim Diu beki huyu aliweza kufunga goli moja kati ya mabao matatu ambayo Al Hilal ya Sudani waliweza kuyapata. Lakini center back namba 5 amechaguliwa Osama Al-Sourait. Osama Al-Sourait ni center back kutokea katika klabu ya soka ya Al Ahly Benghazi ya pale nchini Libya, ambapo tunashuhudia Al Ahly Benghazi walikuwa wakicheza dhidi ya Enyimba kutokea Nigeria, na mchezo huu umemalizika kwa Al Hilal Benghazi kushinda bao 4-3, na center back huyu aliweza kushinda bao moja na kutengeneza nafasi ya goli moja. Kwa hiyo ameweza kuingia na wastani wa 8.5 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Lakini kiungo namba 6 ameweza kuchaguliwa Ousmane Faye. Ousmane Faye ni kiungo kutokea katika klabu ya soka ya FC Nouadhibou inayotokea katika nchi ya Mauritania. Tumeshuhudia klabu ya FC Nouadhibou imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Al Hilal Tripoli ya pale nchini Libya. Na mchezaji huyu Ousmane Faye, kiungo huyu namba 6, alifunga mabao yote mawili ambayo FC Nouadhibou walishinda dhidi ya Al Hilal Tripoli. Lakini namba 7 ameweza kuchaguliwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Maxwell Gaston Fodo. Maxwell Gaston Fodo ni winga machachari sana huyu kutoka katika klabu ya soka Nyasa Big Bullet ya pale nchini Malawi. Tunaona winga huyu kwa upande mwingine ameweza kufunga mabao mawili ambayo Nyasa Big Bullet walishinda ugenini dhidi ya Dragon, ambapo Nyasa Big Bullet walishinda 2-0 na Maxwell Gaston Bodo alifunga mabao yote hayo mawili. Kwa hiyo tunaona winga huyu namba 7 ameweza kuingia kwa wastani wa 8.6 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Lakini kiungo namba 8 ameweza kuchaguliwa Lamine Diakite. Huyu ni kiungo haswa kutokea katika klabu ya soka ya FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Na tunaona FAR Rabat kwa sasa inanolewa na kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Mohamed Nasreddine Nabi. Lamine Diakite ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.5, na kiungo huyu namba 8 aliweza kufunga bao moja ambalo FAR Rabat walipata dhidi ya Asco wakiwa ugenini. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine goli hili ndilo ambalo Lamine Diakite aliweza kulifunga. Lakini mshambuliaji namba 9 ambaye ameweza kuchaguliwa katika kikosi bora cha wiki ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ni mshambuliaji kutoka katika kikosi cha Yanga na alifanikiwa kufunga bao moja kati ya magoli mawili ambayo Yanga waliyapata dhidi ya Asas Djibouti. Na tunaona mchezaji huyu ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki Kennedy Musonda akiwa na wastani wa 7.8 kutokana na performance ambayo aliionyesha katika mchezo wa Yanga dhidi ya Asas Djibouti kati ya 10, kwa hiyo ameweza kupewa 7.8. Lakini kiungo namba 10 ameweza kuchaguliwa kiungo Sensi Tabang, ambapo Sensi Tabang anatokea katika klabu ya Jwaneng Galaxy ya pale nchini Botswana. Na tunaona Jwaneng Galaxy walikuwa wakicheza dhidi ya Vipers ya nchini Uganda, na Jwaneng Galaxy wafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Mabao yote mawili yalifungwa na kiungo huyu Sensi Tabang. Kwa hiyo tunaona ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 9.0 kati ya 10. Ndiye mchezaji ambaye ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu katika mechi hizi za hatua ya awali kombe la klabu bingwa barani Afrika, kiingia kwa wastani wa 9.0. Lakini kwa upande wa mchezaji ambaye anakwenda kukamilisha kikosi bora cha wiki katika eneo la namba 11 ni Stephane Aziz Ki, mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambaye alikuwa na mchezo safi sana wakati Yanga ikicheza dhidi ya Asas Djibouti. Katika ushindi wa goli 2 ambao Yanga waliupata, basi Stephane Aziz Ki alifunga bao moja. Kwa hiyo tunaona Stephane Aziz Ki ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.0, ni kutokana na uwezo ambao aliuonyesha katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Asas Djibouti. Hicho ndicho kikosi bora cha wiki hatua ya awali, mchezo wa mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga wakiingiza wachezaji watatu, yani Yao Toula, mchezaji Stephane Aziz Ki sambamba na Kennedy Musonda. Shuka eneo la comment kwa upande wako, je, ni mchezaji gani ambaye unamkubali kunako ligi ya Tanzania bara? Shuka eneo la comment kwa comment. Asante, bye bye.